Nicholas Gyan, Mzamiru Yassin, Dilunga, Mzamiru. Mzamiru anaitumbukizia ndani huku. Haruna Niyonzima, Haruna! Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ananyanyua mashabiki wa Simba uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 20 ikiwatosha Simba kutangulia mara baada ya kuchezewa sharubu na Kagera. Sasa wana hasira.
Wakati cross inaingizwa, beki akiwa anafikiria mpira utakuwa ni mrefu, Haruna akawa anasubiria tu kwa uzuri kabisa, akamtazama goalkeeper, akaweka javu za juu kabisa, mpira anawapa Simba goli la kutangulia, goli safi kabisa. Babatiza goalkeeper kwa sababu ulikuwa na kasi yake kutoka kwa Samir upande wa kulia.
Demla, Haruna Niyonzima ameiacha Nicholas Gyan, ingiza ndani nzuri sana ile kwa Okwi. Papatu papatu ile Okwi amefinya maridadi Okwi! Emmanuel Arnold Okwi aligandaganda kidogo kwenye yale magoli yake 8. Sasa ameganduka kuonyesha kwamba sasa anarejea.
Goli lake la pili kanda ya Ziwa, alitumia uwezo mkubwa wa kimataifa jinsi ambavyo tunamfahamu, akawapangua mabeki wa Alliance akiwa peke yake, anamtazama goalkeeper, hakukuwepo na haja ya kutumia nguvu sana kwa goli lake la kushoto, amefunga goli zuri kweli kweli. Emmanuel Okwi anajifuta, anafunga bao lake la pili kanda ya Ziwa, pengine sasa gari lake linakuwa limewaka.